Haya, wajumbe wenu saba ni mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Livembe, mwenyekiti wa soko la kimataifa la Kariakoo Mheshimiwa waje mbele. Haya, Mheshimiwa Livembe mwenyekiti wa taifa, Bwana Mheshimiwa Martin Mbwana kutoka soko la kimataifa la Kariakoo, Bwana Isa Masud kutoka Tanga, Bwana Vunja Bei, Bwana Mpandila, Mama Bonge na Bwana Omari Hussein. Makatibu wakuu naomba mje. Katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ana udhuru, katibu mkuu wizara ya viwanda biashara, naibu katibu mkuu fedha, RAS Dar es Salaam, sera utafiti TRA, kodi ya ndani TRA na katibu mkuu viwanda na biashara. Tunapoelekea mwisho, walioko mbele yetu watafanya jukumu hili, na nimewaleta hapa makusudi kusije mtu mwingine nje yao kajifanya yeye ni tume, alafu akaingia kwenye haya malalamiko tunalalamika ya rushwa rushwa na kuomba rushwa huko. Kwa hiyo hawa wakija kwenu, hawa ndio rasmi, na naamini mnawaona watafanya kazi kwenye soko la Kariakoo la kimataifa. Wana uwezo wa kwenda kwenye masoko yetu ya ndani ya jiji la Dar es Salaam, Manzese, Mwenge, Tandika, Mbagala, Kigamboni na kama liko soko nyingine, lakini pia watakwenda pia Zanzibar, watakwenda pia mikoani, hasa kwenye majiji Mbeya, Mwanza, Arusha, lakini pia Tanga na maeneo mengine ambayo ni ya mipaka kama vile Mara, Songwe, Kigoma, maeneo haya, ili wakutane na wafanyabiashara, wakutane na taasisi za serikali, na wana uwezo wa kumhoji yoyote ili wapate kitu ambacho kitasaidia serikali kupitia nia njema Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja kwenye Baraza la Taifa la Biashara anaweza au akifanya maamuzi atakutana na nyie, baada ya kumpelekea mrejesho, tutawajulisha kuwa rais atakuja.